Nataka tuendelee na somo letu ambalo ni la ufuatiliaji na udhibiti wa kelele. Sasa ili uweze kufuatilia na kudhibiti kelele ni muhimu kwanza tuweze kupata mantiki ya namna ambavyo sauti inavyozalishwa. Sasa tukizungumza kuhusu sauti, tunazungumza sauti ni mtetemo au mtetemeko au mtikisiko wa chembechembe za hewa. Kwa hiyo tunaposema sauti, kama kelele ni sauti, lakini kelele ni sauti ambayo usiyohitaji. Kwa kuna sauti ambayo unayohitaji hatuwezi kuita ni kelele. As long ambayo sauti uhitaji ndio tunaita nini? Kelele. Lakini definition kelele pia nini? Ni sauti. Kwa mfano ninapogonga meza hii iliyoko mbele yangu hapa, nikigonga namna hii, unaweza kugundua kwamba unasikia sauti. Au labda mfano nikienda, nina mlango, niko hapa kwenye studio, ninafungua huu mlango alafu naubamiza kwa nguvu, unasikia hapo tayari tumepata sauti. Kwa hiyo sauti hii inatokana na mtetemo ambao wa chembechembe ambazo za hewa zilizopo. Sasa tukiangalia uzalishaji wa kelele na jinsi ya kupima viwango vyake, naweza tukaanzia hapa kwenye concept. Kwa mfano kama hapa tumenyamaza kimya kabisa, tunasema eneo tulivu, hatusikii sauti yote, tunasema hizi chembechembe, hizi duara hapa ndio chembechembe za hewa. Hizi chembechembe zinakuwa zote zimetulia. Tunaita kitaalamu hapa shinikizo la hewa au tunasema atmospheric pressure. Sio kwamba pressure haipo, lakini hii ni pressure ambayo imetulia, ambayo sikio lako haiwezi kuhisi ya kwamba kuna kitu fulani kimezungumza au nini, ndio tunaita atmospheric pressure. Sawa? Sasa tunapo leta usumbufu kwenye chembechembe, maana kwa kuzitikisa hizi chembechembe, tuseme hii ni spika yako hapa, hii ni mfano wa spika tumeiunga kwenye amplifier yako. Sasa hii spika ikishaanza tu kuvibrate namna hii, ikishaanza kuvibrate, kinachotokea kwamba unaposema vibrate, maana yake inasukuma mbele, inarudi nyuma, inasukuma mbele, inarudi nyuma. Inapoanza kuvibrate, maana yake tayari ikianza kuelekea upande huu wa mbele, ina maana tayari inasababisha mkandamizo wa chembechembe hizo. Kwa chembechembe ambayo ipo karibu inazisukuma zile ambazo ziko jirani, kwa kuna sehemu ambapo tayari pamekandamizwa. Lakini hii spika ikirudi upande wa nyuma, ina maana kwamba kuna sehemu ile ambapo hizi chembechembe zilisukumwa, zinabakia hizi chembechembe zinakuwa nini? Zinakuwa chache. Sasa hii sehemu ambapo wakati imeenda mbele, hizi chembechembe ambazo zimesongamana, tunaita ile eneo, tunasema hivi kwamba lina msongamano mkubwa, tunaita density, high density. Kwa ukisikia neno density, maana yake kitaalamu tunasema nini? Ni msongamano, density. Maana yake chembechembe umezisongamanisha zimekuwa karibu, kwa tunasema panakuwa pana density kubwa. Na zile sehemu ambapo chembechembe zimeachana tunaita ile eneo, tunaita hivi kwamba pana low density. Sasa hii sehemu ambapo hizi chembechembe kwa sababu umezikusanya, nakumbuka jana tulizungumza kwamba kama hewa ni chembechembe ndogo ambazo chembechembe ndogo zikiwa pamoja tunaziita molecules. Molecules za hewa zinapokuwa pamoja zinakuwa zinabeba nini? Mass, kwa sababu chembechembe nayo pia hii ni matter. Na kama ni matter ni chochote kile ambacho kinaweza kuwa kina mass, kina uzito, lakini pia kinachukua pia nafasi. Nikasema hata hii pia nini? Ni matter. Kwa hiyo kwa mantikio kwamba zikiwa nyingi hapa panakuwa pana very high density, panakuwa pana very high mass, panakuwa pana nini? Panachukua pana volume pia. Kwa hiyo sasa kwa sababu hewa hii ambayo iliyopo tunasema hewa ni inavutika au ni elastic. Elastic maana yake ukiweka force, kama unapochukua rubber band, elastic ni kama material kama rubber band. Ukiapply force, ukiweka nguvu au kani, ukivuta ile rubber band inavutika, lakini ukiondoa ile force basi ile rubber band inarudi hivyo hivyo. Kadhalika unapoongea kuna force ambayo unaiachilia, au speaker inaposukuma kuna force ambayo ina act, inasukuma hizi chembe chembe. Inaposukuma hizi chembe chembe zinasukuma chembe chembe ambazo ziko karibu na kusababisha eneo fulani kuwa na msongamano mkubwa. Ile eneo lenye msongamano mkubwa kitaalamu tunasema ni high density au tunasema ni high pressure. High pressure. Tukisema high pressure maana tunasema ni shinikizo la juu la hewa. Shinikizo la juu la hewa au panakuwa pa msongamano mkubwa wa hewa. Na ile sehemu ambapo baada ya force kuachia pamerudi panakuwa hapana chembechembe kubwa, tunaita hapa ni low pressure au shinikizo dogo la hewa. Sasa kwa sababu inasukuma, inapo vibrate inasukuma, sehemu nyingine zinajibana, sehemu nyingine zinajiachia. Hizi chembechembe kumbuka ndizo ambazo zinakwenda moja kwa moja.
Zinaenda zinapita, zinafanya zinasukumwa, zinajibana, zinajiachia. Maana high pressure, low pressure, shinikizo dogo, shinikizo kubwa. Kwa hiyo inakuwa inabadilika kutokana na hii speaker yako inakuwa inaenda mbele nyuma, mbele nyuma, kiangalia diaphragm mbele nyuma. Kwa hiyo ikienda chembe chembe nazo sababu zinafikia kwenye hii ni ngoma. Sasa hii ngoma ni kama diaphragm ya hii speaker. Hii ngoma hapa pia nayo inakuwa nayo pia inacheza, inaenda mbele nyuma kwenye hili sikio, hili ni sikio lako. Kwa hiyo diaphragm pia itakuwa inacheza mbele nyuma, mbele nyuma. Na kwa sababu hii ngoma ya sikio imeunganishwa na vimshipa vitatu, ambavyo vimshipa vitatu ndio vimeenda kuunganisha kwenye sikio la ndani, kwa sababu sikio limegawanyika maeneo makubwa matatu. Kuna sikio la nje, ni ile eneo ambalo ni la tunasema ni pina. Hii ni sehemu ambapo inapokelea sauti, yani hili likava ili muone sikio hii, maana yake sauti ikija inakusanya. Kwa hiyo kama vile inaikuza ile sauti, tunasema inafanya natural amplifications kutokana na hili linabeba. Lakini inapoingia kwenye hiki kifereji inaelekeza sauti hapa kwenye fereji pia kitu kama resonance, kwa sababu sauti inakuwa inaenda kama vile unapochukua filimbi ikipuliza kuna mlio fulani unaosikia. Kwa hiyo maana yake hapa pia nayo inafanya amplification fulani kwenye ile sikio ambalo ni la nje. Likienda hapa sauti hapa inakuwa kidogo ni imekusanya kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo na hiki kiwamba pia nacho kinacheza, kinapocheza kinacheza kwa kufuata mdundo ule ule wa ile spika yako. Kwa hiyo maana yake hiki kiwamba kimeunganishwa na hivi vimishipa ambavyo viko kwenye sikio la ndani. Maana yake hii ngoma na hivi hapa tutasema ni sikio la katikati, sorry, hii ni sikio la katikati ambayo inachukua ile mitetemo sasa kupitia hivi vimishipa vitatu inaipeleka mpaka ndani ya sikio la ndani ambayo tunaita cochlea. Hii ni point ambayo ni ya msingi. Kwenye sikio la ndani ambayo ni cochlea, hapa ndipo ambapo pana vinyweleo huku kwenye cochlea kwa ndani. Hivi vinyweleo hivi vidogo vinapopokea mtikisiko uliohamishwa kupitia vimishipa vitatu, hivi vinyweleo navyo vinakuwa pia navyo vinacheza cheza. Viko vingi sana. Ni kama CDC walisema ni around 16,000. Vinyweleo 16,000, vinyweleo vya seli 16,000 ambavyo vipo kwenye cochlea. Wengine nasema 10,000, wengine 16,000. Kwa tuchukue ile tathmini ya CDC ni kama around vinyweleo 16,000. Kwa vinapotikisika hivi ndivyo vinyweleo ambavyo vimeunganishwa na hii mishipa ambayo ni mishipa ya sauti, neva za sauti. Na hii neva za sauti inapopokea ile mitikisiko ndio inaipelekwa kwenye ubongo na kutambuliwa ya kwamba I say fulani ameongea, Benson ameongea au fulani ameongea. Kwa sababu kila kitu kinapotikisika kinatoa mlio wake kutegemeana na aina ile rhythm yake, ule mdundo wake. Kwa unatambuliwa kwamba fulani ameongea hiki, amesema baba, amesema mama, amesema kaka, au anafundisha ufuatiliaji na udhibiti wa sauti. Sasa tunapozungumza hivi ndivyo ambavyo sauti inavyozalishwa. Sasa unapokuja tunawezaje sasa kumonitor, kufuatilia hiyo sauti na kuijua ili tujue kwamba kiwango gani iko cha sauti ambacho kimeingia kwenye ile sikio. Sasa hapo ndipo panapokuja concept ya hiki kipimo ambacho nakiita sound meter. Hii ni sound meter. Nimewambia sound meter, sauti kwanza inapokelewa kwenye nini? Kwenye microphone, ambayo microphone yenyewe ni hii. Na hapa imejaribu kukuonyesha hii concept yake. Hii ni microphone, na hii microphone ni aina ya condenser. Kwa hiyo manake hapa tukifungua kwa ndani kabisa kwenye sound meter ambayo ninayo hapa, najaribu kufungua kinani cha nje, labda nikuonyeshe kitu kimoja hapa cha msingi. Let me open. Umeona, tukiangalia hapa kwa ndani, sema condenser ni ndogo sana, hiki kiwamba ni kidogo, ina maana hapa pana kama kingozi. Kingozi kama tukite kwa ngoma ya sikio sasa, lakini hapa hiki ni kingozi cha juu ambacho kiko hapa, nacho huwa kinacheza hivyo hivyo. Kwa hewa ikija hapa kwenye hiki kingozi naye inakuwa inacheza 1 2 1 2 1 2. Kwa kinapocheza namna hii ndio kwa mfano hapa sasa, hii ndio mic yako inakuwa na plate, na hapa sauti ndio inaingia. Ngoja nikuchoree uweze kuona. Hapa ndio sauti na Kwa hiyo sauti inapokuja inakuja, tuseme tuchore hivi, hizi ni kama wave, inamaanisha tu sauti hii inapokuja inakuja kugonga hiki kingozi cha kuonyesha kwenye hiyo microphone ya condenser hapo. Ni ndogo sana, uweze kuiona kirahisi, lakini inapogonga, kwa sababu hii sauti huwa ina vibrate mbele nyuma, inasababisha hiki kiplate au hiki diaphragm au hiki kingoma, hiki kiwamba nacho kicheze mbele nyuma. Kwa kinacheza mbele nyuma mbele nyuma, na kwa sababu hiki kimeunganishwa na source ya umeme au power supply hapa, ina maana inapojibana, inapojiachia, inabadilisha kitu tunasema hivi kwamba potential difference, voltage yake inabadilika, inabadilisha shinikizo la voltage. Pressure hapa inabadilika hapa. Tunapozungumzia voltage tunazungumzia pressure.
Kama vile unapozungumzia kwenye upande wa hewa, unapozungumza force ikisukuma hapa inatengeneza pressure kwenye hizi chembe chembe. Kadhalika kwenye upande wa mifumo ya sauti tunasema voltage nayo ni pressure pia. Kwa hiyo pressure, maana yake pressure ikiwa kubwa ikiwa ndogo, inapobadilika ndio inabadilisha pia na hii nini. Hii diaphragm ikibadilika maana yake ina convert kwenye upande wa nini wa pressure, inasukuma sasa electrons au inasukuma zile electrons ambazo ni chembe chembe, ni atoms za umeme electrons, na wakati huku inasukuma particles za hewa kwenye upande wa mifumo ya umeme inasukuma nini? Electrons. Kwa hiyo kutokana na mabadiliko hayo ya pressure, hii kimove inatengeneza sasa zile current ambazo hizo current ndizo ambazo zinakuwa zinafanana kabisa uzalishaji wake na huu mtikisiko wa hii hewa, na unapimwa kwenye sound meter, inaonyesha kwamba kiwango gani cha sauti ambacho kipo kwenye hiki kipimo ambacho ni cha sound meter. Kwa mantiki hiyo sasa ninaweza kuja kukuonyesha kitu kimoja hapa. Nini sasa kinachotokea? Kwamba hii sound meter inapima mabadiliko ya shinikizo la hewa au sound pressure. Kwa hiyo ili uweze kupata concept vizuri, tuseme kwamba hii ni hewa yetu, na mwanzoni hii chembechembe ilikuwa imetulia hapa, right? Hii chembechembe yetu ilikuwa imetulia hapo. Na ilipotulia hapa, baada ya kuweka force, baada ya kuachia nini kuweka sauti signal kwenye hii speaker, ilipoanza kucheza, mwanzoni chembechembe hii moja ilikuwa iko hapa, imetulia kabisa. Kwa speaker ilipoanza kudunda kwenda mbele, ina maana chembechembe ilitoka hapa mpaka hapa. Iliporudi nyuma, hii chembechembe naye ikarudi mpaka hapa. Kwa hiyo chembechembe inakuwa inakwenda mbele nyuma mbele nyuma. Na unaposikia sauti, sio kwamba chembechembe inatoka hapa inafika kwenye ile sikio, hapana. Ikisukuma chembechembe iliyoko jirani, ile chembechembe jirani ndio inasukuma chembechembe ambayo inayofuata. Kwa hiyo ikisukuma chembechembe iliyoko karibu, inasukuma ile ya jirani yake, ya jirani yake, mpaka ile chembechembe ambayo iko jirani na lile sikio. Sasa kwa mantiki tunasema hivi kwamba chembechembe ikiwa hapa ikija mpaka hapa, ndio tunasema kitaalamu kwamba hii sauti ilikuwa labda iko hapa imepanda, right? Kwa hiyo kutoka ndio tunasema kitaalamu kwamba hii sauti ilipokuwa hapa, hii tuseme ni atmospheric pressure ilipanda, alafu ikashuka, ikashuka, alafu ikafanya nini? Ikapanda. Kwa maana yake hapa ni sehemu ambapo hewa imetulia kama hivi, tunasema atmospheric pressure kwenye mstari. Kwa maana yake hii chembechembe ilipotoka hapa, speaker katoka hapa ikaja hapa, ni sasa kutoka hapa mpaka hapa. Kwa hii kitabu tunaita nini? Amplitude. Na hii hapa nini? Chembechembe imesogea mpaka hapa nini? Amplitude. Speaker ikirudi nyuma tunasema ni amplitude, lakini upande wa huku ambako kuna low pressure. Kwa hiyo ina maana kwamba kadiri speaker inapokwenda juu ikisukuma inaenda hivi na kwa high pressure, ikirudi inaachia panakuwa pana low pressure, ikienda na kwa nini? High pressure. Kwa hiki kitu hapa tunakiita nini? Amplitude kitaalamu, au tunaita kwamba hii ni nini? Ni pressure. Kwa hiyo mabadiliko ya pressure ndicho ambacho hii sound meter yako inaweza kupima. Kwa maana yake pressure, kwa sababu tayari kuna particles zioni, lakini zinakuja kugonga kwenye hii eneo la nini? Eneo la hii microphone. Sasa tunaweza tukasemaje? Kwa hiyo tunapotaka kupima sasa kiwango cha sauti kwenye sikio lako kitaalamu, kama upo kwenye tamasha labda au kama upo kwenye nyumba za ibada, ina maana kipimo chako hiki lazima ukiweke kwenye level moja na sikio lako. Huwezi ukasema tu kwamba nataka nijue kwamba hapa watu wanaumia na sauti kiasi gani au sauti imetosha au haijatosha, alafu hiki kipimo cha sound meter unaweka huku miguuni. Hapana. Lazima ujue kabisa kama ni kanisani nafanya assessment au ni msikitini, ujue kama hawa watu watakuwa wanakaa chini, basi upime kwenye level ile moja, kiwango kimoja na sikio. Kama wanakaa weka kwenye level ya kusikia, ya kukaa, na kama wanasimama, hakikisha wanaposimama pia wanapata kiwango gani. Kwa hiyo kama ni sehemu ambapo wanakaa na kusimama, basi ni muhimu ukaangalia level akiwa amekaa. Kujifunza zaidi kanuni za msingi, unaweza kupata kitabu hiki cha kutawala vifaa vyako vya muziki kwa gharama ya pesa za Kitanzania shilingi 20,000 tu.